Kwa kweli tunashukuru Mungu tumerejea Tanzania salama. Mimi na mke wangu tulikuwa Israel pamoja na nchi nyingine ambazo tulipita, lakini usiku ile siku ambayo usiku wake ndio Israel walishambulia Iran, ile siku sisi tulikuwa tumeingia Israel na tulienda kulala Bethlehem upande wa Palestina. Na usiku huo huo baada ya Israel kushambulia, sisi tukiwa pale, nchi ikatangaziwa hali ya hatari. Na asubuhi tulipoamka tu tukaambiwa tunashauriwa tutoke Bethlehem tukimbilie Yerusalemu ambako ndiko salama zaidi kuliko kule ambako tulikuwa tumelala upande wa Palestina. Kwa hiyo tulikuta geti limefungwa, maana wenzetu miji yao yote unapotoka upande wa Palestina kuja upande wa Waisraeli au kuja upande wa Yerusalemu kuna mageti. Na ilikuwa mtihani mkubwa sana kufunguliwa pale getini, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tulipata kibali, geti likafunguliwa, tukahamia Yerusalemu. Kwa hiyo kwa siku 4 ya ile vita na mapambano yale ambayo yalikuwa yakiendelea, sisi tulikuwa kwenye hoteli mojawapo pale Yerusalemu. Wenzetu wana teknolojia kubwa sana ya Iron Dome, lakini pia wana teknolojia ya sensa, kwa maana ya mabomu yanaporushwa angani kuelekea Israel, nchi nzima majengo yanapiga alarm. Zile sensa zikisense, basi mnapokea message kwenye simu. Majengo yanapiga alarm, lakini pia mnatangaziwa kwamba kimbilieni kwenye shelter. Nyumba zao zote wamejenga kwa staili ambayo kuna mahandaki ambao wanaita shelter. Mnapopata alarm ya hali ya hatari, basi wote mnalazimika kukimbia kwenda huko kwenye mahandaki. Hali ikitulia, mnarejea tena vyumbani mwenu. Sasa unakuta kwa usiku mmoja alarm inalia zaidi ya mara 5. Mnashuka kwenye mahandaki, mnakaa, mnasikilizia, mnapanda tena juu, mnashuka. Kiufupi, pamoja na uzuri wa hoteli, pamoja na kitanda kizuri, hakuna mtu alikuwa anaweza kulala, kwa sababu huwezi jua alarm italia tena saa ngapi, mabomu yatawasili tena saa ngapi. Pamoja na kwamba ile Iron Dome ilikuwa inajitahidi, katika mabomu mengi yaliyorushwa majority yalikuwa yako intercepted huko angani, lakini nilichojifunza vita, ndugu zangu, tuisikie kwenye video. Sisi kama Watanzania tuendelee na tubaki na tudumishe hii amani yetu. Zile siku 4 tu mimi nimekaa kule Jerusalem kwenye hali ya vita, nimejifunza kumbe kupungua uhitaji diet. Lakini mazingira yale, mji mzima umesimama, shughuli zote zimesimama, hakuna mtu ana move barabarani, ni mabomu tu mnaona angani yanalipukia angani. Kwa kweli nilisema nikirudi Tanzania lazima niwe mjumbe namba 1 wa kutetea na kupigania na kuombea na kuhamasisha amani kwenye nchi yetu. Jamani, sisi kama Watanzania, sisi hatutakiwi kabisa kupigana vita. Wenzetu wamewekeza sana kwenye mambo ya jeshi na mambo ya usalama, vifaa vya kivita, vitu kama Iron Dome, wana mandege ya kivita. Lakini pamoja na hayo hata wao hawakuwa na amani wala hawana raha. Ile vita inapiganwa, Wairani wala hawajaja Israel, wanarusha madude wakiwa kwao. Nataka niseme kwamba uharibifu unaoweza kusababishwa na vita ni mkubwa sana. Lakini niliweza kuona namna ambavyo watu wanapoteza tumaini, hofu ilivyotanda, hakuna shughuli nyingine yoyote unaweza kufanya. Watanzania tusiichukulie amani tulionayo for granted. Achana na hizi bla bla, sijui tukinukishe nini, huu ni ujinga mtupu. Amani ndiyo mtaji wa kwanza ambao ukiwa na hiyo, mengine yote unaweza ukayafanya. Lakini pakichafuka hapa leo, sisi tutakuwa wageni wa nani? Tutakimbilia wapi? Kwanza hivi akiwa anarushwa mabomu Dar es Salaam leo, wewe unaenda jificha wapi sasa? Mabomu yenyewe yanatokea angani, unakimbilia wapi? Watu wa Mungu na ndugu zangu, tuiombee nchi yetu, tuilinde amani yetu na kuidumisha kwa gharama yoyote.